Yes, ni Jumatano nyingine nzuri kabisa. Kumbuka ikiwa ni siku moja kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa kihistoria, mchezo ambao utatuweka hatua chache kwenda kwenye fainali za Kombe la Dunia 2022 pale Qatar. Naitwa Clifford Mario Ndimbo. Karibu. Naam, na kama ambavyo nimeanza kwa kuelezea kwamba hatua kadhaa kabla ya kufika kwenye fainali za Kombe la Dunia, na leo ni kipindi maalum kabisa kuelekea kwenye mchezo wa kesho ambao timu ya Taifa Stars watakuwa wanacheza dhidi ya DR Congo, mchezo ambao utachezwa saa 10 za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nipo na nahodha msaidizi wa Taifa Stars John Bocco. Wachezaji, utayari ukoje kuelekea kwenye mchezo wenyewe?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kambi yetu. Kiujumla tumeanza kambi yetu vizuri. Toka tuingia wachezaji wote tuko timamu kwa 100% na maandalizi ya mazoezi yetu yako mazuri kabisa. Ni ishara kubwa inayotuonyesha kwanza sisi wachezaji kuwa tuko tayari kuweza kuipambania nchi yetu, na tuna imani kubwa sana timu yetu, na tuna imani pia kubwa sana kuwa tutaenda kufanya vizuri. Kikubwa tu tunaomba Tanzania wenzetu waweze kutuombea kwa Mungu. Dua zao naamini zitatupa sana nguvu kubwa ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo.
Pressure ikoje kwenye mchezo huu ambao kila Mtanzania anaona una umuhimu kwa kiasi gani?
Hatuna pressure, ila tu tunatambua kuwa mchezo ni mgumu. Tunacheza na moja ya timu kubwa Afrika na timu yenye wachezaji wazuri. Isitoshe wachezaji wengi asilimia kubwa wanacheza nje ya bara letu, lakini sisi tupo nyumbani na tuna imani kubwa na timu yetu kuwa tutapambana kwa ajili ya nchi yetu na tutaamini Mungu atatusaidia tutaweza kufanya vizuri katika mchezo.
Kila mmoja anahitaji matokeo chanya. Hii haiwaweki kwenye pressure pengine kwenye mchezo huu wa kesho ambao kama unapatikana ushindi maanake ni kwamba inakuwa hatua kadhaa kuelekea kwenye hatua ya mwisho sasa ya timu 10.
Nirudie tena kuwa sio pressure, kuwa inatia ugumu wa mchezo. Na imani hata wao Kongo wanaamini mchezo ni mgumu kwa upande wao, sisi pia mchezo ni mgumu kwa upande wetu, lakini yote kwa yote sisi tupo nyumbani. Tunatakiwa tuweze kutumia vizuri nafasi ya kucheza nyumbani, na isitoshe mchezo wa mwisho tukopo nyumbani tuweza kupoteza. Kwa hiyo naamini tutajifunza kutokana na makosa tuliyofanya katika mchezo ule ili tuweze kufanya vizuri kwa mchezo huu. Kwa hiyo maandalizi kwa ujumla yalikuwa mazuri na tupo tayari kwa ajili ya huu mchezo.
Ukiangalia mechi za ugenini kwenye hatua ya makundi dhidi ya DR Congo ilipatikana sare kwa maana matokeo chanya, lakini dhidi ya Benin meza ilipinduliwa kibabe, ushindi wa goli 1-0. Sasa tunarudi nyumbani ambako kwenye mchezo wa mwisho wa nyumbani tulipoteza dhidi ya Benin. Unawaambia nini wa Tanzania?
Kikubwa kwanza tukupo tunajifunza kutokana na mazuri na mabaya. Michezo tuliyoshinda kuna mazuri tulifanya, pia kuna mabaya tulifanya. Mchezo tuliofungwa pia hapa tukupo nyumbani kuna mazuri tulifanya na mabaya pia tulifanya. Kikubwa tunajaribu kurekebisha mabaya yetu na tuweze kuendeleza yale mazuri yetu. Kikubwa tu niseme tu tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Tuko tayari kuwakilisha mamilioni ya Tanzania hapo kesho, lakini kikubwa dua zao tunaamini zitatusaidia sana kutupa nguvu ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo.
Naam, ni nahodha msaidizi wa Taifa Stars John Bocco anasema kwamba mazuri yapo japokuwa pia kuna mapungufu ambayo yameonekana. Maanake ni kwamba tunakwenda kwenye mchezo wa kesho mapungufu yakiwa yameonekana, na bila shaka benchi la ufundi litakuwa limefanya kazi katika eneo hilo. Mashabiki 30,000 wameruhusiwa kuingia uwanjani, tofauti na michezo iliyopita ambako mengine tulicheza bila mashabiki, mengine tulipewa mashabiki wachache sana.
Mashabiki ni chachu ya ushindi katika timu, ni chachu ya kuwapa wachezaji nguvu. Kuna usemo anasema kuwa mshabiki ni mchezaji wa 12. Ni kweli. Sisi kama wachezaji siku zote tunathamini sana mchango wa mashabiki wetu. Kikubwa tunaomba kwa nafasi waliopata wataweza kupata nafasi kuweza kuwasili uwanjani Waje kwa wingi, waweze kutupa support kwanza sisi wachezaji wao timu ya taifa, na pia waweze kuipa support nchi yetu, kwa hii ni timu ya taifa na timu ya taifa ni ya kila Mtanzania, ni ya Tanzania wote, haijalishi kabila, haijalishi tofauti ya timu zetu tunazoshabikia za hapa nyumbani. Lakini naamini kwa umoja wetu kama Tanzania, wakija mashabiki waliopata nafasi watatupa sana nguvu sisi wachezaji, na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri.
Naam, basi tukiwa tunaelekea kukamilisha na John Bocco, moja kati ya sehemu ambazo tumekuwa tukisisitiza na tukisema kuelekea kwenye mchezo huo ni pamoja na namna ambavyo tutatokea tukiwa tuna jezi zetu kama ambavyo mimi tayari ninayo jezi ya kwangu. Tunasema kwamba toka kizalendo tukutane kwa Mkapa. Hili lina maana gani kwa jezi za timu ya taifa zinapovaliwa pale ambako mnakuwa mnacheza?
Kwanza kuvaa jezi ya timu husika ni uzalendo mkubwa sana unaonyesha katika hiyo timu. Na kuvaa jezi ya timu yetu ya taifa, kwanza mimi naona ni fahari kwa kila Mtanzania, na pia ni uzalendo mkubwa sana mtu muonyesha. Kwa mashabiki wanaokuja uwanjani labda kuangalia mechi, kwa mtu ukija na jezi yako, kwanza unakuwa na muonekano mzuri kama mshabiki, pia umeonyesha uzalendo mkubwa sana kwa nchi yako. Kwa hiyo labda mimi kwa upande wangu naweza nami nikawa mmoja labda kuchangia jezi moja katika kwa mshabiki ambaye ataweza kubashiri matokeo ya mchezo wetu sisi ambao tunaocheza na Kongo, ambao kuwa tutashinda labda kwa goli ngapi. Kwa hiyo mimi binafsi nitatoa jezi yangu moja kwa mshabiki ataweza kutabiri hivyo.
Asante sana, nikutakie kila laheri. Naam, huyo ni nahodha msaidizi anasema kwamba anatoa jezi moja kwa yule ambaye anaweza akatabiri matokeo chanya kwa Taifa Stars, kwa maana matokeo ya ushindi, namna gani ambavyo timu yetu inakuwa imepata ushindi. Na moja kwa moja tukiwa tunaondoka huko sasa kutoka kwa nahodha msaidizi John Bocco, bado tunaendelea kuzungumza kuona vibe la wachezaji likoje kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya DR Congo. Bakari Nondo Mwamnyeto, kesho DR Congo wanakuja kwetu wakicheza dhidi yetu, mchezo muhimu sana wa kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia. Kwenu wachezaji, mko namna gani?
Wachezaji wote tuna morali hali ya juu na mechi yetu tunaitaka kama vile Tanzania wanavyoitaka wa mechi. Sisi jeshi lao tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi, mazoezi yetu yameenda vizuri, wachezaji wote wapo vizuri, hakuna majeruhi hata mmoja, na imani Kongo hawezi kutoka hapa Tanzania.
Kongo hawezi kutoka. Shabiki ambaye anatutazama sasa hivi ama mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, unamwambia nini kuhusiana na mchezo wenyewe, kumuita aje uwanjani sasa?
Sisi tunaomba mashabiki waje kwa wingi sana uwanjani, sababu wenzetu kule wenda kule ugenini, wenzetu mashabiki wao walikuwa wengi sana. Japokuwa tulisikia kwamba mashabiki hawaruhusiwi, lakini wenzetu walikuwa wengi sana mashabiki wao, na sisi hapa kwetu nyumbani mechi tunaitaka, mashabiki tunaomba waje sana kwa wingi. Tunawahitaji, huu ndo mchango wenu kwetu kwa kesho.
Haya, mchango kwa kesho ambao unahitajika ni mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi. Mashabiki 30,000 wameweza kuruhusiwa kuingia katika mchezo huu. Tukiwa tunamalizana na Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha msaidizi John Bocco anasema kwamba yeye kwa upande wake anatoa jezi moja kwa yule ambaye ataweza kubashiri matokeo chanya, kwa maana matokeo ya ushindi peke yake kwa timu yetu ya taifa. Wewe unasemaje?
Tanzania hii fursa yao. Mchezo wetu wa nyumbani tunahitaji matokeo, atakayebashiri na mimi nitatoa jezi moja.
Asante.
Asante sana.
Haya, Bakari Nondo Mwamnyeto naye anasema kwamba anatoa jezi moja kwa yule ambaye ataweza kubashiri matokeo yaliyo chanya, kwa maana matokeo ya ushindi katika mchezo wenyewe. Ramadhani Chombo wanakuita Redondo. Umejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwenye mchezo wa kesho dhidi ya DR Congo. Kwanza kuitwa kwako kwenye timu ya taifa, kwako umeipokea namna gani kabla ya kuelekea kwenye mchezo wenyewe?
I'm very excited, nimepokea kwa furaha kubwa sana sababu hii ni taifa, kulitumikia taifa kama mchezaji, kama Mtanzania ni jambo zuri. Nimefurahi kuwepo kuwa mmoja wa sehemu hii.
Na umeitwa kwenye kikosi wakati ambako tunakwenda kwenye michezo muhimu kabisa ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye fainali za kombe la dunia. Kwako haikutii pressure kwamba michezo ambayo tunaiendea ni michezo ambayo inahitaji matokeo yaliyochanya?
Kama mchezaji sina pressure kwa sababu nipo kwenye mpira muda mrefu na mpira ndo ni kazi yangu. Kwa sehemu tuliokuwepo na kitu ambacho tunaenda kukitafuta najua ni kikubwa, sio rahisi, ila kwa umoja wetu na support ya Watanzania wote kwa ujumla nadhani tutaenda kufikia malengo yetu.
Na unawaambiaje mashabiki sasa kwa mchezo wenyewe wa kesho?
Mashabiki waje kwa wingi, waje kutusapoti kwa hali na mali, sisi tupo pamoja nao, wawe pamoja na sisi na tunawaahidi tunaenda kufanya vizuri inshallah.
Unajisikiaje unapoona Mtanzania amekuja uwanjani na ametinga jezi ya timu ya taifa?
Najisikia faraja sana na ananipa nguvu ya ziada ya kufanya vizuri kwake yeye na kwangu mimi binafsi pia.
Waliopita wametoa jezi kwa maana ya nahodha msaidizi John Bocco, lakini pia vile vile Bakari Nondo Mwamnyeto. Na kupa nafasi na wewe ya kusema na mshabiki.
Mshabiki yote ambaye anaweza kubashiri kwamba tutashinda goli ngapi, na mimi natoa jezi moja kwake.
Asante, tukutakie kila la heri. Haya, huyo ni Ramadhani Suleiman Chombo, wanamuita Redondo. Anasema naye pia vile vile anatoa jezi kuelekea kwenye mchezo huu. Vibe la wachezaji liko juu sana, na kila mchezaji ambaye tumefanikiwa kuzungumza naye anasema kwamba anatoa jezi moja ya timu ya taifa ya Tanzania. Lakini niendelee kusisitiza kwamba jezi ambazo zinavaliwa na timu ya taifa kama ambayo mimi nimeivaa kwa sasa zipo kwenye punguzo maalum, kwa maana ya kwamba hapo awali zilikuwa zikipatikana kwa shilingi 35,000, lakini kwa sasa jezi hizo ni shilingi 25,000. Hii yote ni kuonyesha uzalendo kuelekea kwenye mchezo dhidi ya DR Congo. Kila mmoja aje akiwa ametinga jezi yake, amependeza. Tunasema kwamba toka kizalendo tukutane kwa Mkapa. Lakini usisahau kauli mbiu yetu ni ile ile, 60 tena na tena, twende sote Qatar. Ikiwa na maana miaka 60 ya uhuru, basi tunakwenda wote Qatar. Bado tupo kwenye TFF TV wiki hii kuelekea mchezo hapo kesho, Tanzania dhidi ya DR Congo. Hii ni TFF TV, bado tunaendelea tukiwa kwenye kambi ya timu ya taifa kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, Tanzania dhidi ya DR Congo, uwanja wa Benjamin Mkapa, saa 10 za jioni ndipo mchezo unachezwa. Kwa sasa nipo na kocha wa timu ya taifa Kim Poulsen kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, naye atatueleza kiufundi kwamba mambo yanakwenda namna gani. Coach, welcome to the TFF TV.
Asante sana.
Yeah. Tomorrow you're going to face DR Congo. How will you tackle the match?
Every match have its own life, and we are fully focused on the DR Congo match. And we know from our first match against DRC that they have a lot of individual quality, they have a lot of power, and that's also the reason they are ranked as number 67 on the FIFA ranking. And I think all of the players are playing abroad. So we know them very well. Of course, they know also us. And for the last days, we have prepared well, and all the players have arrived to the camp. And I can see and feel that all the players are very happy to come back to the Taifa Stars family, and they are pushing each other in the training to really get the quality in the training, which we have achieved, because all the players, they're highly motivated and they want to achieve something. And they know we have a very tough game tomorrow against the DRC Congo. Of course, it gives us confidence that we have performed well. And I also have in the other matches and the other match against DR Congo. And I always believe that if we train well, then we will also perform well. And we have been training very well for the last few days.
And did you learn the weakness and strong point of your opponent?
Yeah, we have it spot on, and today we also have a meeting with the players where we only talk about our opponents. Then tomorrow we will talk about ourselves, our tactical meeting. But today we talk about the opponent and we highlight by some small video what is the strengths, what is the weakness, what type of play are they doing. So we can show them exactly, and they also remember from first game that, okay, the striker are this and this type of striker, the wingers are doing this and this. So we know them and we are very well prepared.
Any injuries?
No, we have a player like Israel, he got a small knock on the training, so we have to see how that goes. Otherwise, all players are fit and coming to the camp with high spirit. And many of them have also played, most of them have played regularly for their team in the Premier League. So they are all fit.
Tomorrow we'll have 30,000 spectators. How do you feel it?
Oh, we are looking forward to get the spectators back to the stadium, because for me, that's the real football. And the only thing we will ask for from our fans and in general all the stakeholders, be behind our national team, because the national team is what the only team who can unite the nation and bring pride to Tanzania. So I look forward to see 30,000 people at the National Stadium tomorrow, and I will kindly ask, be behind the team, cheer them all the way. Whatever happened in the game, be behind the team, because that is so influential that the fans are supporting the teams, because that gives the extra, and we need every detail to get the result we are looking for against DRC Congo.
Thanks, coach. Have a good luck.
Thank you very much. Asante sana.
Asante.
Bye. Kwaheri.
Okay. Huyo ni kocha wa timu ya taifa Kim Poulsen. Amezungumza mengi kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa hapo kesho dhidi ya DR Congo, lakini akisema kwamba Tanzania inawafahamu DR Congo na DR Congo wanawafahamu Tanzania, lakini pia akielezea namna ambavyo ameweza kuangalia zile sehemu ambazo wana mapungufu na sehemu ambazo wako imara, lakini pia jambo kubwa anakaa na wachezaji kwa ajili ya kuitazama vizuri zaidi, lakini pia kuona ni namna gani kiufundi wanaweza kuiendea ama kuendea mchezo huo licha ya yale ya uwanjani ambayo wamekuwa wakiendelea kuyafanya. Basi hiyo ni kutoka kwenye kambi ya timu ya taifa, Taifa Stars, kama ambavyo tumeweza kupitia wachezaji, lakini pia vile vile kocha Kim Poulsen. Hii ni TFF TV. Naam, baada ya kutoka kwenye kambi ya timu ya taifa na sasa moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wenyewe, serikali, TFF na kamati ya ushindi ya Taifa Stars nao wanasemaje?
Niko hapa kwanza kwa niaba ya serikali, la kwanza kuwathibitishia Watanzania kwamba serikali iko pamoja na wadau. TFF namuona hapa katibu mkuu yupo, Mwanaboizia Kidau, lakini unamuona mkurugenzi wa michezo yuko, mkurugenzi wa BMT pale, lakini pia tuna mzee wetu Azim Dewji ana jambo lake, mtamsikia baadaye kwenye kuhamasisha. Kwa hiyo wadau wote tumekuja hapa kuthibitisha kwamba tuko pamoja, tuko wamoja kama siku zote of course, lakini kwa leo ni kuthibitisha umoja wetu kwamba tunaendelea, na kwa sasa kwa sababu ni jambo la Taifa Star, kuendelea kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri na nchi yetu inafuzu kwa mara ya kwanza kwenda kombe la dunia. Kwa hiyo tuna mechi yetu na Congo, tuna mechi yetu baadaye na Madagascar, Mwenyezi Mungu akitujalia tuende kwenye playoff ile ya mechi au nchi 10 ambayo tutacheza mechi mbili, moja nyumbani, moja away. Kwa ujumla, kwa upande wa serikali tumejitahidi pamoja na wadau kuangalia kama kuna changamoto zozote kuhusu kambi, ataeleza katibu mkuu wa TFF nini kinaendelea. Lakini nimemuona Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu siku ameikabidhi zawadi za viwanja pale Ikulu timu ya Twiga iliyofanya vizuri AFCON, iliyofanya vizuri kwenye COSAFA. Alieleza pia azima yake kuona timu za wanaume pia zinafanya vizuri, na bahati nzuri Taifa Star iko hapo kwenye position nzuri.
Kwa hiyo pia ni maelekezo na ni nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais kuona Taifa Star inafanya vizuri. Lakini mnafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wiki moja hii amekuwa karibu sana na sisi wadau wa soka kwa upande huu wa Taifa Star, na amekuja hapa kukaa na wadau na hata kuchangisha kidogo kuongeza nguvu, lakini vile vile ameitembelea timu kambini na
Tunaanza kwa kushukuru kwamba kwa kweli serikali imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inajiandaa kwa ajili ya michezo hii miwili ambayo wote ambao tuko hapa tunajua umuhimu wake. Kwa hiyo hilo ni shukrani za pekee, lakini vile vile wadau wengine ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia timu yetu ili iende ikacheze michezo ikiwa na hali nzuri. Na bila kumsahau mdhamini mkuu ambaye ni shabiki mkuu wa Taifa Stars kwa maana ya ndugu zetu wa Serengeti, na wao wamekuwa na mchango mkubwa kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Sasa nianzie pale ambapo aliishia katibu mkuu, ni kuhusu ujaji wa uwanjani. Kama alivyosema, kwa maana ya serikali na TFF walijenga hoja, CAF wamebadilisha mfumo wa kuruhusu watu kuja viwanjani. Ni pale local authority pamoja na federation husika wanapokuwa wamekidhi zile requirement za CAF, maana yake wanapata ruhusa. Kwa hiyo vile vile tushukuru serikali kupitia mamlaka mbalimbali ambazo zimefanikisha jambo hili la kuweza kupata washabiki 30,000. Kwa hiyo kiingilio tumeweka ni kidogo ili kuhakikisha kwamba hao watu 30,000 wanapatikana. Unaweza kuona kwamba kiingilio cha juu kabisa ni shilingi 5,000 ambao ni VIP B pamoja na VIP C, lakini vile vile kiingilio kilichobaki ni shilingi 3,000. Kwa hiyo tunaamini kwamba Watanzania wengi na wapenzi wa michezo hususan mchezo wa mpira wa miguu watajitokeza kwa wingi kuja kwenye mechi hiyo kwa maana ya viingilio vyenyewe. Lakini sisi kama TFF tutaongelea kwa maana ya maandalizi ya mchezo, kwa maana ya timu yetu. Wote tunajua tumepata nafasi ya kukaa kambini toka tarehe 8 timu ipo kambini. Kwa hiyo wanaendelea na mazoezi na hadi sasa hivi wachezaji wote kwa maana mwalimu alioita wapo kambini. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatia faraja, na nimekuwa nasema kwamba tumepata bahati kidogo na tuliona hilo mbele kwamba wenzetu kalenda ya FIFA inaanza tarehe 8. Kwa hiyo timu nyingi ambazo zina wachezaji wengi kutoka nje watakuwa wamechelewa kuanza kambi zao, lakini sisi tulipata bahati, na kwa sababu timu yetu inajumuisha wachezaji wengi wa ndani, tumepata bahati ya kuanza kambi mapema. Kwa hiyo tunaamini na lenyewe litatuimarisha na tutakuwa kwenye nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu ya kuwa na hiyo kambi ya muda mrefu kidogo ambayo tumeanza toka tarehe 8. Kwa hiyo tumekuwa tunajiandaa na mchezo huu toka tarehe 4, lakini vile vile tumekuwa tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wetu kule Madagascar. Kwa hiyo naamini kwamba vijana wapo kwenye hali nzuri na waandishi wa habari ambao wamekuwa wanakuja kujitokeza kwenye mazoezi wamekuwa wanalishuhudia hilo. Na mimi bahati nzuri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimepata nafasi ya kuhudhuria mazoezi karibia yote ya timu ya taifa. Kwa hiyo hata wenyewe ukiangalia kwa macho unaona kwamba safari hii mambo yatakuwa yako vizuri. Kwa kweli vijana unaweza kaona kabisa kwamba wako vizuri sana sana. Kwa hiyo mimi ninaamini Watanzania tu ni kuombeana dua kama alivyosema Katibu Mkuu, lakini vile vile kwa maana ya hamasa hiyo ni muhimu sana.
Tumeweza kusikia kwa upande wa serikali namna ambavyo wameuzungumzia mchezo huo na wanavyochukulia kwa uzito mkubwa, lakini kwa upande wa TFF ambao ndio wenye mpira wao, nao pia wametia neno namna ambavyo wanaziendea mechi ambazo zimesalia. Lakini pia vile vile kamati ya ushindi ya Taifa Stars nao wametia neno kuhakikisha kwamba hamasa inaendelea kuwa juu kabisa. Mtazamaji wa TFF TV pale ulipo, kumbuka kwamba kesho ndio mchezo wenyewe. Kama ambavyo umesikia, mashabiki ni sehemu muhimu sana ya mchezo huo. Kwa hivyo basi tujisogeze uwanjani, toka Kizalendo tukutane kwa Mkapa. Hilo ndio jambo kubwa zaidi. Basi hiyo ndio TFF TV kwa wiki hii tukielekea mchezo hapo kesho, na mimi tayari nimetoka Kizalendo na kesho nitaendelea kutoka Kizalendo kama kawaida. Tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo na producer wangu ni Innocent Okama.